Sasa maisha hapo na ya saa hii mimi nimeona Mungu. Juu huko kwa street uko unapigwa na baridi, hauna mbele, hauna nyuma, njaa, kila karibu ukikula sana kwa wiki labda siku 3 4 ndio mtoto akule, wewe unajinyima mtoto apate. Sasa saa hii nakula daily, najipikia, gasi iko pale. Wakati siko busy ndo hii TV hapa naona, ufa ndo hiyo nasikiza. Kila kitu yenye mtu anaweza tamani niko nayo, na siku waste hiyo opportunity ilikuja na siku waste. Hata hii mwaka najua watafurahia juu watakula Christmas na nguo zenye wanasema za Christmas.
Pauline, mambo?
Niko poa.
Nyinyi wote mnakumbuka Pauline, eh? Pahali tulikuwa tukifanyia interview last time na saa hii unaona pahali tumeketi. We, asanteni sana for your help. This is a testimony of what your contributions and help can do to some of the stories that we bring to you. Na moja wa hizo ni Pauline. Gathoni, mambo?
Yes, niko poa.
Siku mingi,
Si mingi sana.
si mingi sana, lakini mabadiliko ndio mingi.
Mabadiliko ndo mingi. Sasa mimi nimeona Mungu mpaka nimewacha kumuona hata kumguza. Nimemguza.
Umeguza Mungu. That is nice. Hebu sasa tueleze tangu tufanye story tukiwa pale, hata sikumbuki hiyo jina hiyo, Loliondo.
Loliondo.
What happened wakati tulifanya story?
Wakati tulifanya hiyo story, watu wamenisaidia. Nimetoka from street mpaka hapa. Nywele yangu nimetoka kukua inakaa kichaka mpaka hapa. Unaona sasa leo umenipata nikiwa smart, si venye ulinipata. Kwa hivyo watu wamenisaidia.
That is true. Looking very smart, very neat, very beautiful and in a beautiful place. Tuko pahali parembo sana.
Sasa hiyo ni kama testimony.
Ni testimony. Sikumbuki story tuliweka siku gani, but hebu tueleze wakati ilienda on air, ulianza kupokea simu kama saa ngapi ama?
Venye tu ulieka hivi, venye ulinipigia ukaniambia umeweka, nilikuwa nimepokea simu kama 3 hiyo mbele.
So nikikupigia ulikuwa unajua story inaonwa. Sasa hebu tueleze sasa uko wapi hapa, yani hii area ni gani na uliamuaje kukuja hapa because last time tulikuwa tunafanyia interview kwa jiwe kama tumeketi. It was not very good.
Sasa mimi nilikuja huku kutafuta nyumba, juu nilisikia ni nyumba cheap. Juu nilikuwa naanza na nyumba. Hiyo maisha hapo kwa street singetaka hata singetamani tena kukaa hapo. Nikakuja huku nikakomboa nyumba. Watu wamejileta. Huyu Pastor Marekani bado amenisaidia na bado ananisaidia. Mungu ambariki sana. Norini ubarikiwe. Huyu mama alitoka US akakuja akanisalimia jana, wabarikiwe. Yaani kila mtu mwenye pilipili bado ubarikiwe, mwenye alitoa mchango yake bado abarikiwe, juu nyinyi ndio mmenifikisha hapa penye niko. Sasa mimi watu walikuwa wananipigia, kuna wale wa hope, kuna wale wa kunitia nguvu, kuniambia nisi give up, kuna wale wa kunisaidia. But sasa nimetoka all the way from street mpaka hapa na nashukuru Mungu.
Na umepamba nyumba vizuri.
Inabidi.
Ulikuwa umeamua.
Inabidi tu hata ukiingia hapa nikikupea hiyo testimony. Unajua sasa ukiingia hivi nikuambie utaamini.
Ni ukweli.
Sasa mpaka nikuambie uangalie ndio uamini. Sasa hiyo itakuwa nitaishi kuonyesha watoto wangu juu itaishi hapo miaka na miaka.
Ukweli. Waone pahali ulitoka na pahali uko na pahali unaenda.
Pahali nilitoka na pahali niko na pahali naenda.
Exactly. Sasa wakati ulipata usaidizi, pia kuna kazi umeweka pahali. Ningetaka utupee hiyo safari.
Wakati nilipata usaidizi, mimi niliona, unajua ukishika pesa ikiwa mingi, kushika utashika yes, lakini ukitoa, kutoa si kurudisha.
Hiyo ni ukweli.
Sasa nikaamua niweke kakazi pahali ndio nisikuwe nikitoa. Sasa nikuwe nikieka kabla ya kutoa. Kitu ya kwanza nilitafuta nyumba. Sasa kazi ikakuja baadaye.
Na nyumba ukapata pahali gani? Unajua pengine kuna watu bado wangetaka kuja kukutembelea kama wale wanakuja.
Sasa mimi niko, ukifika Githurai 40, ukiwa town unaweza enda hapo BS uchukue gari za Zimeandikwa bypass, Maroroi hivyo. Ukuje useme usukishiwe Gomogo place inaitwa Babeli, mimi niko hapo.
Na sasa unaishi comfortably.
Hey, sasa hata sijui niseme aje. Sasa mimi hata maneno imepotea.
Ukikumbuka ulikuwa
Nikikumbuka kwenye nilitoka na kwenye niko naona ni kama drama.
Yaani ilifanyika tu hivyo tu.
Kimuujiza, kimuujiza, kimuujiza.
Ni muujiza. Ukatoka kujifunikia kwa karatasi, sasa ni duvet.
Sasa ni duvet. Nimetoka kulala chini pale nafinywa na mawe, sasa nalalia high density.
Ai, Pauline, pia wewe uko funny. Kutoka kwa jiwe mpaka high density. Aya, uliweka kazi ya aina gani na umeiweka wapi na inakupeleka aje?
Aya, mi nauza mayai na smoky. Niko huko Westlands. Sometimes unaweza nipata hapo kwa mlango ya Karia 4 ile wakati nimefungua mapema. Masaa ya jioni jioni utanipata hapo nyuma ya Naivas, hiyo petrol inaitwa Ora hapo.
Hapo ndio uko.
Hapo ndipo niko.
Watu wa Westlands, mtembelee Pauline mnunue mayai, especially wale wenye wanaenda nyumbani jioni jioni, wapitie wanunue mayai.
Mko karibu.
Ni mayai pasua, eh?
Mayai, smoky hivyo.
Na mimi nitapitia hapo.
Karibu.
Na pia director wetu anaitwa Shiro atapitia hapo akule mayai mbili.
Karibu. Yako karibu.
Ndio tuone tuonje testimony ya Pauline.
Yangu.
Sasa ningetaka uchukue nafasi hii ushukuru, umewatajataja.
Nimetaja wenye nakumbuka kwa majina, wenye nakumbuka ndoo nimetaja, na wenye bado sikumbuki, asanteni. Hakuna kitu kidogo. Hata mwenye alituma 50, 100, thao, hakuna kitu kidogo, yote yani ilini boost. Asanteni sana na muongezewe miaka, muishi miaka 100 na zaidi. Mungu ikiwezekana, but mimi nawaombea hivyo.
Kabla tuingie kwa details zaidi, watoto nao wako namna gani?
Sasa kasichana kako poa, tunaongeanga nako ingawa kananiringia kidogo, lakini tunaongea nako. Kijana alienda huko akanyamaza, sijui ama aliona maisha ako kwa sistangu katama, juu sistangu ako anajua ndio maisha nakaa. Sasa venye alijua akaniambia acha nikuchukulie mtoto kidogo basi ujipanga pange. Sasa kijana vile alienda huko, sijui alishangaa kuona nyumba, haongei.
Lakini at least amefurahia, ametoka kwa street.
Amefurahi.
Haendi, ulikuwa unaita kuduru?
Kuduru.
Kuduru.
Sasa nakula chakula moto, hakuli baridi.
Na wewe unakula chakula moto? Na sasa wewe ndio unajipikia, si ati unaomba.
Mimi sijui sasa hata niambie aje watu nchi mzima. Sasa mimi ndo napika. Kuwe mingi kuwe kidogo, mimi ndo napika. Mimi ndo najipimia, si kupimiwa sasa.
Na ni wewe unaamua utakula nini.
Mimi ndo naamua nitakula nini.
Hebu linganisha hiyo maisha ya hapo na ya saa hii.
Sasa maisha hapo na ya saa hii, mimi nimeona Mungu. Juu huko kwa street uko unapigwa na baridi, hauna mbele, hauna nyuma, njaa, kila karibu ukikula sana kwa wiki labda siku 3 4 ndio mtoto akule, wewe unajinyima mtoto apate. Sasa saa hii nakula daily, najipikia, gasi iko pale. Wakati siko busy ndo hii TV hapa naona, ufa ndo hiyo nasikiza. Kila kitu yenye mtu anaweza tamani niko nayo, na siku waste hiyo opportunity ilikuja na siku waste.
Sasa nitakuuliza tu na mruhusu tu niumuulize. Wakati tulikuwa tunafanya interview pale, kuna swali tuligusia, I think iliguza watu wengi sana. Wakati ulisema ulikuwa na nguo moja tu ya ndani. Uliongezea tu ingine?
Sasa hii si labda ni hesabu, lakini saa hii haziwezi hesabika.
Kama uliongezea ni sasa we are okay.
Sasa hii labda ni hesabu, haziwezi hesabika, ni mingi.
Sasa kama uliongezea tuko sawa. Sasa tumejua maisha iko a bit better.
Maisha iko sahi, iko afadhali.
Asante sana kwa at least pia kutukaribisha hapa. Tulifurahi wakati ule ulitukaribisha pale because hapo ndio tu ulikuwa unajua kama nyumbani.
Hapo ndipo nilikuwa jua kama nyumbani.
Lakini saa hii tumefurahia kuona Vile umeendelea na vile nimesema tutakutembelea pale kazini tuone vile unafanya.
Vile nafanya.
Hebu tuambie unafanya kazi masaa ngapi, unafungua saa ngapi, unafunga saa ngapi, unauza aje, like ni kitu unaona kama unaweza fanya for a longer time.
Aya, hiyo kazi mchana, si mchana sitakudanganya ati nikwambie kuko na kazi. Mchana labda wale wa kubahatisha moja moja. Juu unaona mchana sina place naweza weka ati vizuri. Juu unaona kanjo bado wanahitaji uwanja yao ilipwa hivyo. Sasa mchana kuna pahali najifichia hao makanjo nauzauza. Sasa jioni, unaona jioni makanjo wameenda home. Napanda hapo juu ora nauzauza, but jioni mimi jioni ndo naonanga nikiuza. Sasa ndo watu wanaenda home.
Alafu ndio watu wanaenda home.
Sasa mimi naona kabla ya kuenda mchana nishinde hapo nimechoka na nikuje nijipumzishe kitu saa 7 saa 8 hapo niende nifungue, nikichelewa sana saa 11. Nikiingia saa 11 naweza funga saa 6 saa 7.
Ya usiku. We, kwani hujaacha ile maisha ya usiku?
Sasa unaona hiyo siku nilikuwa nalala nje bila kufanya kitu. Sasa hii nalala nje nikiingisha pesa. Mbona nisilale?
Wonderful, wonderful. Hapo sawa, ehe.
Sasa nauzauza ikiisha nafunga.
Ah. Na unaweza uza mayai kama ngapi ama tray kama ngapi?
Sasa hii kazi ya usiku sijakava vizuri, but jana nimejaribu. Nimeuza tray 1.5. Smokie wanaringaringa lakini namalizanga moja. Nikimaliza moja naonanga hata hakuna haja kurudia ingine.
Lakini ni kazi unaona kama inaweza kusaidia kujiendeleza kimaisha, eh? Kwa sababu unajua si ati usaidizi itakuwa inakuja all the time.
Haiwezi kuja all the time, but hiyo ni mzuri inanishikilia. Saa hii watoto wangu siombi mtu ndo niwape. Nafanya faida ndo hiyo tunagawana. Hivyo sasa hata hii mwaka najua watafurahia juu watakula Christmas na nguo zenye wanasema za Christmas.
Na umewanunulia kama mama yao.
Sijanunua lakini nitanunua.
Yaani utakuwa umewanunulia kama mama yao.
Hii December wanakula in style.
Awesome, awesome. Sasa unaona maisha imebadilika kabisa.
Hii maisha imebadilika. Juu siwezi linganisha kufinywa na saa hii.
Hata Okay.
Na kulala pahali uko na wasiwasi nani atakuja hivyo. Saa hii hata nikijiekelea najiekelea tu kama mtoto, najisikia tu.
Siku hizi unalala kama mtoto.
Nalala kama mtoto mdogo, sina mawazo hivyo.
Kuna security, kuna
Kuna security, hiyo siku nikijiekelea tu nikujipendua tu juu sijui nani atakuja, sijui unajua watoto wanaibiangwa, hujui kama mtoto wako atakuja kuibiwa, sasa lazima ulale kama umemshikilia. Hii nayo ni curtain ya mlango. Hii ni curtain ya mlango ya kufunga hapa hivi mbele mkishaingia. Sasa hii mlango ni chuma. Sasa hii hizo curtains ni za kurembesha tu nyumba sasa,
Si za kujifunikia.
si za kujifunikia.
Ai, hapa ni kurembo.
Asante.
Tumeona a very big difference.
Sasa huku vile ni kurembo hivi, kuna huyu pastor, sijui majina yake yote but nitasema yenye nakumbuka kwa saa hii. Huyu Pastor Ogutu ananilipia nyumba, namshukuru sana. Ya chakula yenye sasa hata yenye alituma ya chakula 15 ndio hiyo sasa nazaisha. Sitaki kucheza na maisha, sitaki kukaa, sitaki kurudi kwenye nilikuwa. Sasa labda lazima nijitume juu ya hao watoto. Sasa mimi nikipewa 15 nitakula, lakini sitakuwa najua kile watoto wanakula. Sasa heri tu nizaishe ndio watoto bado wapate ya kukula hapo, ya kuvaa. Wakitaka sweet ndio hiyo. Hivyo ile maisha wako kwa hiyo siku wakae saa hii.
Na unajua kuna watu walikuwa wanasema pale kwa comment section, unasikika kama we ni mtu very intelligent. Yaani unaweza tumia akili vizuri sana. Na ni ukweli kwa sababu unaona uko na bidii. Si ati kwa sababu umepewa ukaketi ukasema sasa wacha watu walete usaidizi. Unajituma.
Sasa unajua ukipewa, utapewa hata 100,000 utapewa, ingawa sijaiguza utapewa. Sasa ukipewa, tuseme umepewa 100,000, umekaa chini, leo umetoa dhao. Umekaa chini bado uendi pahali, leo umetoa dhao, kesho dhao. Hizo miezi tatu hiyo si ni 90. Hiyo mwezi wa 4 si ni siku 10 tu utakula iishe. Hizo zingine utakuwa unakula nini?
Wenyewe wewe, wale walikuwa wanasema ni intelligent. She's intelligent. Na ndio ni vizuri sana unajituma na tunafurahia. Na trolley ya hiyo ya kuuza mayai.
Hiyo troli ya kuuza mayai, nashukuru sana pilipili.
Pilipili ya kukula.
Huyu mwimbaji anaitwa Pilipili, majina yake ni Peter, but jina usanii ni Pilipili.
Oh. Ah.
Pilipili, Kaisa walishikana hiyo group yao, wakaniletea troli.
Wow.
Mungu awabariki sana Pilipili. Sijui best yako sema anaitwa Kaisa, but when nimemuita sijali, mbarikiwe.
We appreciate each one of you. Wale Pauline amekumbuka na wale wote hawajakumbukwa kwa sababu ni wengi.
Ni wengi siwezi wataja kwa majina.
Feel appreciated. And from Tuko family, we are much, much grateful. May God bless you. All of you, or each one of you. May God bless you. Bado unataka kupeana namba in case mtu anataka kukupigia?
Sasa
Hujabadilisha? Ah, ngoja kwanza before upeane namba. Kuna watu walikuwa wanasema ile wakati mwingine ati sasa kama saa hii maisha imebadilika, kuna mtu atakuja kukutafuta. Amekutafuta?
Mimi sasa ikifika ni kutafutwa, wacha heri nibadilishe hata namba. Juu sasa wakati nilikuwa na shida hakunitafuta. Mbona sasa hivi venye nchi imeamua kunisaidia nitafute. Unaona sasa atanitafuta tu kule yenye nimepata. Na yeye yenye alipata alitoroka. Sasa hata akipiga simu saa hii, jioni laini itakuwa inafanya.
Sasa kabla ubadilishe, hebu ipeane in case somebody anataka ku reach out to wewe.
Haya, namba yako ya simu ni 07 455 233 16.
07?
455 233 16.
Sawa sawa. Pauline Gathoni. Asante sana.
Karibu.
And all the best.
Amen.
Thank you. Tumeenda.